Na saa hii kazi hakuna.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine ambayo tunaipokea hivi sasa kutoka kwa mwanahabari mwenzangu ambaye ndio ameingia kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ni kwamba tayari Kenya imeanza kupokea wageni ambao wameanza kuingia katika viingilio vyake, hususan katika viwanja vya ndege hapa JKIA na kile ambacho kiko pale Mombasa. Hawa ni wageni ambao wameingia kwa mara ya kwanza bila kutumia visa, ila wametumia ile visa ya kielektroniki na wameweza kukaribishwa mapema mchana wa leo na katibu katika wizara ile ya uhamiaji ambaye ni Julius Bitok. Hapo kama unavyoona ni baadhi tu ya wageni ambao wameingia na kuonyesha namna ambavyo waliweza kuingia kupitia kiingilio hicho cha hapa Nairobi.
That was directed by His Excellency has been replaced by what we call ETA, Electronic Travel Authorization. So we are here this afternoon to be able to, all systems are in place to ensure that the presidential directive is implemented to the later. And I'm happy to inform you that the Cabinet Secretary for Interior and National Administration indeed gazetted the regulations and provided a legal notice anchoring the ETA into law. The Gazette notice was published on 2nd of January this year. And as we speak now, ETA is a legal requirement requiring all visitors coming to Kenya to be able to get it before coming here. I want to say as we speak now, the new visa-free regime is in place. We have put in all the measures, we have engaged all the stakeholders, we have engaged all the partners to ensure that we have a visa-free country.
Kenya is moving in the right direction. ETA is the way to go, and this system ensures that Kenya becomes more safe and secure for the traveling public and all our citizens at large.
And as PS has said, and DG KCA has said, we are ready and we are prepared. And this country is going to another level of digitization, whereby application for the ETA is going to be easier and faster, and it's now open country for the world to come in.
Naam, tukiendelea na taarifa.